Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Wakazi wa vitongoji duni mjini Cape Town wajipata taabani huku maambukizi ya virusi vya korona yakizidi nchini Afrika Kusini. Tutatathmini tafsiri ya Tanzania kutangazwa kuwa taifa lenye uchumi wa kipato cha kati na Benki ya Dunia. Raia wanasemaje?
Umekuwa kwa serikali, yani nafahamu kwa serikali, maana kama wametimiza wajibu wao, miundombinu sawa, mabarabara hayo, hospitali nini sawa, lakini kwa mwananchi mmoja mmoja bado.
Na watu wasiopungua 160 wafariki dunia katika maporomoko nchini Myanmar. Na katika michezo, Zuhura Yunus atakuwa hapa na taarifa kuhusu mwanariadha Wilson Kipsang ambaye amepewa marufuku ya kutoshiriki mashindano ya riadha kwa miaka 4 baada ya kutumia dawa zilizopigwa marufuku michezoni. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Beryl Wambani nikiwa hapa London. Tunaanza na Afrika Kusini ambako serikali imetoa onyo kuhusu maambukizi ya COVID-19 kuzidi. Idadi kubwa zaidi barani Afrika ya wale walioambukizwa inapatikana katika mkoa wa Western Cape nchini Afrika Kusini na hasa katika mitaa maskini katika mji wa Cape Town. Alex Mureithi ana maelezo zaidi.
Mapema sana asubuhi na eneo hili la kusini mwa Afrika, wanaopenda mchezo wa kuteleza kwenye mawimbi wanajifurahisha. Kwa vile sasa baadhi ya kanuni za kuwataka watu kujizuia kutoka zimeanza kulegezwa hapa. Lakini katika maeneo ya mabanda, kukwama kwa uchumi kuna waathiri sana watu maskini. Katika mtaa huu tumekutana na mamia ya watu, vijana na wazee, wakiwa wamejipanga foleni ili wapate mlo wa bure. Kwa nini umekuja hapa?
I suppose I'm hungry.
Kwa sababu nina njaa na hatuna pesa za kununua chakula.
Huna chakula nyumbani?
No, no, no. Nothing, not food.
Na sasa virusi ambavyo havikujitokeza kwa muda mrefu, wakati huu ndio vimeanza kwa kasi kubwa. Kiwango cha maambukizi kinazidi kuongezeka kote nchini. Hospitali za Cape Town zimeanza kujaa, hivyo kumefunguliwa kliniki mahali kwingi kama ukumbi huu wa michezo. Ni ushahidi wa maandalizi mazuri, si haba. Lakini madaktari hapa huwalazimu kuchagua ni mgonjwa gani wanayeweza kumwokoa.
There is no point to send them back.
Haina haja ya kuwapeleka hospitali kuu kwa sababu hazina wafanyakazi au uwezo wa kuwashughulikia. Hivyo ni bora kuwatunza kwenye eneo la kutuliza maumivu.
Kubali kuwa huenda wakafariki.
Yes, exactly.
Ni uamuzi mgumu.
And that's because you lack resources here.
Yeah.
Na hii ni kwa sababu hamna rasilimali hapa. Kuna shida hata ya kupata vifaa vya kuaminika vya oksijeni. Mataifa maskini barani Afrika lazima yafikirie jambo hili. Lakini je, watu wanazingatia vilivyo tishio la ugonjwa huu? Lusanda Jonas anafanya mazoezi yake. Ametolewa hospitali hapo jana na amerejea nyumbani. Alilazwa kwa kipindi cha wiki 2 katika chumba cha wagonjwa mahututi.
They are not taking seriously.
Hawafikirii hatari ya ugonjwa huu na utawaua watu wengi zaidi.
And even the street that I am staying at as we speak right now, I think we have lost about 6 people died because of this COVID.
Hata mtaa ninaoishi hivi sasa watu 6 wamekufa kutokana na ugonjwa huu wa COVID.
Watayarishaji mazishi wanazidiwa na kazi.
As you can see here, we have markings for COVID-19.
Virusi vinaenea kwa kasi kubwa katika miji mingine mikubwa ya Afrika Kusini na pia katika bara ambalo lilifikiria kwamba halitaathirika sana na korona, lakini sasa linajiandaa kukabiliana na hali ya mambo. Alex Mureithi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii na taarifa nyingine kuhusu korona, unaweza kupata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogongwa vichwa vya mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Serikali ya Ethiopia imefunga kituo cha habari cha Oromo Media Network wakikishutumu kwa kuchochea migogoro ya kikabila na kidini nchini humo. Vituo vingine viwili vya televisheni ambavyo vinatangaza kwa lugha ya Tigrinya na Amharic pia vinachunguzwa. Hatua hii inajiri siku chache tu baada ya maandamano yaliyozua vurugu kutokana na kuuawa kwa mwanamuziki maarufu Hachalu Hundessa huko mjini Addis Ababa mwanzoni mwa wiki hii.
Mahakama ya rufaa nchini Ufaransa imekataa ombi la uchunguzi upya kufanyika kuhusiana na kudunguliwa kwa ndege iliyokuwa imebeba rais wa Rwanda Juvenal Habyarimana miaka 26 iliyopita. Shambulio hilo lilikuwa chanzo cha mauaji ya kimbari. Uchunguzi huo ulifungwa mwaka 2018, lakini familia za waathiriwa zilikata rufaa dhidi ya uamuzi huo. Wanasema sasa watawasilisha shauri lao katika mahakama kuu. Mahakama moja nchini Uturuki imeanzisha kusikiza kesi dhidi ya raia 20 wa Saudi Arabia wanaoshutumiwa kuhusika katika mauaji ya mwandishi wa habari wa Saudia Jamal Khashoggi, ambaye alikuwa mkosoaji mkubwa wa wanamfalme wa Saudia Mohammed bin Salman. Khashoggi aliuawa katika ubalozi wa Saudia huko Istanbul miaka miwili iliyopita. Mpenzi wake amekuwa mtu wa kwanza kutoa ushahidi. Ingawa washtakiwa hawakuwepo nchini Uturuki, wanakabiliwa na kifungo cha maisha ikiwa watapatikana na hatia. Na sasa kuhusu taarifa za nchini Tanzania. Wataalamu wa uchumi wamekuwa wakielezea hasa nini maana ya Benki ya Dunia kuiorodhesha Tanzania kuwa moja ya nchi yenye uchumi wa kipato cha kati. Kumekuwa na tafsiri mbalimbali kuhusiana na swala hili, huku serikali ikisema sera ya utekelezaji wa miradi mikubwa ndio moja ya eneo lililovutia Benki ya Dunia. Tupate maoni ya baadhi ya Watanzania kuhusu namna walivyopokea taarifa hizi.
Fupi bado yani hatujajua faida yake, na tuamini kama kweli umekuwa na kama umekuwa umekuwaje kuwaje mpaka sisi tunajua kama kweli umekuwa kufikia kiwango cha kati.
Jana nimesikia kwamba tunaondokana na umasikini. Sisi tumetoka katika kundi la masikini, si ndio? Tunakwenda katika kundi la matajiri, sijui sielewi hapo. Lakini bado mimi naona kama ni shida tu, bado tunapoambiwa kama uchumi wa kati bado ni tatizo. Uchumi wa kati ni nini? Mimi sijaelewa bado kitu kama hicho.
Kwangu mimi nafahamu uchumi wakati kama unakuwa umekuwa kwa serikali, lakini ninavyofahamu kwa serikali, maana kama wametimiza wajibu wao, miundombinu, sawa, mabarabara hayo, hospitali nini, sawa, lakini kwa mwananchi moja moja bado. Kwa sababu ili uchumi ukue, maana yake mwananchi vile vile apate mahitaji yote kwa wakati, sawa. Sio tu maana unaweza kuwa unatembea na barabara nzuri, lakini kula hujala, hujasomesha mtoto, hujavaa nguo, hujafanyeje, sawa.
Yaani kwa jinsi maisha yalivyo, yani ni magumu zaidi. Ya mzunguko wa biashara umekuwa mgumu sana, yani hali imekuwa mbaya, yani stage mbaya sana.
Hao ni baadhi ya Watanzania wakitoa hisia zao. Na sasa tusikilize wataalam wenyewe wana maoni gani. Tunaungana na mchumi na mhadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Profesa Delphine Rwegasira. Profesa, uchumi wa kati unamaanisha nini kwa taifa la Tanzania?
Uchumi wa kati kwa taifa la Tanzania unamaanisha mambo mawili matatu muhimu. Tuseme jambo la kwanza ni hili tatizo kubwa la umaskini. Tatizo la umaskini halitaisha siku moja, ni tatizo la kigeneration, na tumetoka mbali sana na tunakwenda bado mbali, lakini humo humo njiani tunapiga hatua hata hatua. Na sasa hivi tuseme tumefikia mahala ambapo tunaweza kusema sio wenzetu wa Benki Kuu au wa kimataifa wanatuambia kwamba kuna maendeleo ambayo yanaonyeshwa na hizi takwimu za middle income countries zinavyoitwa, uchumi wa kati, lakini hata sisi wenyewe takwimu zetu za kupima umaskini zinaonyesha kwamba umaskini umepunguka kiasi. Ni kazi kweli,
Lakini Profesa, wametumia vigezo gani hasa kuiweka Tanzania katika fungu hili?
Kwao vigezo sio vigumu, kwao ni kitu kinaitwa per capita income, maana yake ni kipato cha Kiswahili tunasema kipato cha wastani, Wastani maana yake unachukua kipato cha nchi nzima unakigawa kwa umma, population. Unaona, Unaona kama kinapanda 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 taratibu kwa miaka 15, miaka 20 iliyopita kinapanda taratibu.
Na ukweli ni kwamba kinapanda. Na sisi wenyewe takwimu zetu humu nchini zinaonyesha kwamba kinapanda kwa sababu umaskini wetu pia kiumaskini hata wa survey, wa household budget survey unaonyesha kwamba umaskini kwa kila familia umepungua kiujumla chini, kimepanda panda.
Asante sana. Asante sana Profesa. Huyo ni Profesa Rwigara na hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Beryl Wambani. Karibu tena. Maporomoko ya ardhi katika mgodi wa kuchimba madini ya jade kaskazini mwa Myanmar yamewaua watu zaidi ya 160. Walikufa baada ya wimbi la tope na mawe kuwafukia watu waliokuwa wanatafuta madini katika eneo la jimbo la Kachin. Polisi wameonya watu dhidi ya kufanya kazi katika eneo hili wakati wa mvua mkubwa. Esther Kahumbi anasimulia.
Kufuatia mvua kubwa, ardhi katika eneo hili iliporomoka katika mgodi wa kuchimba madini ya jade uliokuwa umefurika. Watu wakawa wanakimbia kutafuta maeneo salama, huku wakiitana kuonya wenzao, lakini wengi walikuwa tayari wamechelewa. Walionusurika walisalia tu kuashiria waliosombwa na mafuriko. Huyo mwingine anasema. Mamia ya maelfu wanakuja hapa kutorokea umasikini katika maeneo mengine ya nchi kwa matumaini ya kutajirika katika migodi hii. Madini ya jade inaleta kipato sawa na cha dhahabu. Kwa miaka mingi, sekta hii imetawaliwa na makampuni ambayo yanafanya biashara zisizoeleweka. Sio jeshi la Myanmar, kampuni za Kichina, walanguzi wa dawa za kulevya na hata makundi yaliyojihami. Watu wa umri mbalimbali wanapekua taka iliyowachwa na makampuni makubwa. Wanafanya kazi katika mazingira ambayo sio thabiti, ambayo wanajua yanaweza kuporomoka wakati wowote na kuwafukia. Na wakati mafuriko yalipungua, wakaanza kuitoa miili ya walioathirika. Ni taswira ambayo wanashuhudia kila mara. Mwaka jana maporomoko ya ardhi yalisababisha vifo vya watu zaidi ya 70, lakini haya yanaonekana kuwa na athari kubwa zaidi. Migodi hii inatakiwa kuwa imefungwa wakati wa msimu wa masika, lakini sheria hapa hazina maana sana wakati hazitekelezwi na mamlaka za eneo hili la Myanmar. Esther Kahumbi, BBC.
Na sasa tuelekee nchini Marekani. Waendesha mashtaka jijini New York wanasema wako radhi kupata fursa ya kumhoji Prince Andrew baada ya kumshtaki rafiki yake wa muda mrefu Ghislaine Maxwell na makosa ya udhalilishaji wa kingono. Amefikishwa mahakamani akishtakiwa kwa kumsaidia Jeffrey Epstein aliyehukumiwa kwa kosa la kuwadhalilisha watoto kimapenzi. Epstein alijiua mwaka jana. Awali Bi Maxwell alikana kuhusika kwa namna yoyote na uhalifu huo. Vyanzo vilivyo karibu na Prince Andrew ambaye alikana kuhusika na kosa lolote vinasisitiza kuwa yuko tayari kushirikiana na uchunguzi unaoendelea na pia kuwa tayari anawasiliana na idara ya sheria. Peter Musembi ana maelezo zaidi.
Ghislaine Maxwell, mpenzi, rafiki na inadaiwa mwezeshaji wa aliyetiwa hatiani kwa kudhalilisha watoto wadogo Jeffrey Epstein. Anashtakiwa kwa kujenga urafiki na kuwakuza watoto wa kike kwa ajili ya Epstein ili aweze kuwadhalilisha kimapenzi. Amekamatwa kwenye nyumba ya eneo kubwa la shamba huko New Hampshire paitwapo Tucked Away. Inaripotiwa
We have been discreetly keeping tabs on Maxwell's whereabouts as we work this investigation, and more recently we learned she had slipped away to a gorgeous property in New Hampshire, continuing to live a life of privilege while her victims live with the trauma inflicted upon them years ago.
Tumekuwa tukimfuatilia Maxwell kwa siri tukiendelea na uchunguzi, na hivi karibuni tuligundua alijinyakulia nyumba nzuri huko New Hampshire, huku mabinti aliyowaathiri wakiishi kwa kihoro walichopata miaka mingi.
waendesha mashtaka wameahidi kuwafuatilia watu walioshirikiana na Jeffrey Epstein, huku taarifa za kukamatwa kwa Ghislaine Maxwell zikirindima kwenye vyombo vya habari. Anakabiliwa na mashtaka 6 yanayohusiana na inayodaiwa biashara ya Epstein ya kuwatumia mabinti kwa ajili ya ngono, ikiwemo kumrubuni binti mdogo kusafiri akajihusishe kwenye matendo ya ngono kinyume cha sheria na makosa mawili ya kusema uongo chini ya kiapo. Waendesha mashtaka wanadai waathirika walikuwa hadi wenye umri wa miaka 14 uhalifu huo ulipofanyika baina ya mwaka wa 94 na 97.
Aliwahi kukana madai yote yanayomkabili. Binti wa aliyekuwa mmiliki wa vyombo vya habari Robert Maxwell, Ghislaine Maxwell, ni rafiki pia wa Prince Andrew. Bi Giuffre anadai Maxwell alimpangia akafanya mapenzi na Prince Andrew, madai ambayo Prince huyo ameyakana kata kata.
Sina kumbukumbu yoyote ya kukutana na huyu binti. Sina hago.
You don't remember meeting her?
Hapana.
Lakini kufuatia kukamatwa kwa Ghislaine Maxwell, waendesha mashtaka wa New York wamemwomba tena Prince Andrew awasaidie kwenye uchunguzi wao.
We would welcome Prince Andrew coming in to talk with us.
Tutashukuru iwapo Prince Andrew atakuja tuzungumze naye.
We would like to have the benefit of his statement.
Tungependa kupata kauli yake.
Milango mikuu ya jumba lake la fahari huko New Hampshire sasa imefungwa na Ghislaine Maxwell anasubiri kupelekwa New York akakabiliane na mashtaka yake. Iwapo atakutwa na hatia, atakabiliwa hadi miaka 35 gerezani. Peter Musembi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Beryl Wambani. Karibu tena, na sasa ni wakati wa taarifa za michezo na Zuhura Yunus.
Asante sana Beryl. Bingwa wa zamani wa mbio za marathon duniani Wilson Kipsang amefungiwa kushiriki riadha kwa miaka 4 kwa kosa la kuvunja sheria ya kutumia dawa za kuongeza nguvu michezoni. Idara ya maadili ya riadha AIU imesema leo kuwa adhabu ya mwanariadha huyu kutoka Kenya itaanzia Januari 10 mwaka huu. Mamlaka hiyo imesema kosa la Kipsang ni kutoa ushahidi usio wa kweli na pia kutojulikana alipo katika nyakati fulani. Kipsang ambaye amewahi kushinda mbio za marathon za hapa London mara mbili ndio mtu pekee aliyewahi kumzidi mwanariadha anayeshikilia rekodi ya dunia Eliud Kipchoge. Mabingwa wapya wa ligi kuu ya England walionja chungu ya kichapo jana usiku baada ya kuzabwa mabao 4-0 na Manchester City. Hii ni mara ya pili tu kwa Liverpool kupoteza mchezo msimu huu. Picha zilizoonekana mitandaoni zilionyesha wachezaji wa Liverpool wakisherehekea pamoja ushindi wao katika hoteli moja. Hata hivyo, meneja wa mabingwa hao Jurgen Klopp anawatetea wachezaji wake. Klopp amesema ushindi wa City umetokana na uwezo mkubwa walionao. Ligi kuu ya England inaendelea tena weekend hii ambapo kesho kutakuwa na mechi 5. Timu tatu zinazogombea kumaliza katika nafasi ya 4 na ya 5 zote zitakuwepo uwanjani: Chelsea, Manchester United na Wolves. Jumapili kutakuwa na mechi 4. Timu ya Mbwana Samatta Aston Villa itakutana na mabingwa wapya Liverpool. Villa wapo katika nafasi ya 18 na pointi 27 na wanapigania kutoshuka daraja. Mechi nyingine ni kama unavyoona hapo. Katika mbio za magari ya langalanga, bingwa mtetezi Lewis Hamilton wa hapa Uingereza ameanza utetezi wake kwa kuongoza katika mbio za majaribio nchini Austria. Msimu wa Formula 1 umechelewa kuanza kutokana na janga la corona. Hamilton amemzidi dereva mwenzake Valtteri Bottas kwa nukta 3 za sekunde. Mbio hizi za langalanga ni miongoni mwa 8 za kwanza zilizopangwa kufanyika Ulaya, huku msimu ukitarajiwa kufanyiwa tathmini hapo baadaye. Mbio hizo za msimu huu zinazingatia usalama wa afya na pia kukumbusha suala la ubaguzi wa rangi duniani. Na michuano ya kufuzu kucheza Olimpiki ya mpira wa wavu wa ufukweni itafanyika nchini Tanzania mapema mwakani. Michuano hii awamu ya pili imesogezwa mbele kutokana na janga la corona. Michuano itakayopigwa mwezi Machi mwakani katika fukwe za Dar es Salaam itahusisha timu kutoka Afrika Kusini, Ghana, Niger na Sudan. Tanzania imeingia katika hatua hii baada ya kushinda mechi zake zote za kanda ya 5. Timu mbili zitakazofuzu katika raundi hii zitakutana na nyingine mbili katika fainali itakayoamua nani anakwenda Tokyo mwakani.
Tunaomba sapoti ya Watanzania wote kwa nafasi zao tofauti ili waweze kuisaidia timu ya taifa kabla, wakati inajiandaa, lakini vile vile wakati wa mashindano wakija washangiliaji wa kutosha pale Coco Beach waweze kuisupport timu yetu iweze kufanya vizuri na baadaye tuweze kuvuka kwenda kwenye hatua ya mwisho kabisa ya kufuzu Olympic.
Ni hayo tu Beryl kutoka kwangu usiku huu nikiwa hapa ghorofa ya pili kaskazini mwa London. Na sasa nirejeshe matangazo kwako hapo studio ghorofa ya 6.
Asante Zuhura. Na nchini Kenya, raia wanaendelea kulalamikia hali mbaya ya uchumi huku serikali ya nchi hiyo ikitangaza kuwa uchumi ulipanuka kwa karibu 5% kati ya mwezi Januari hadi Machi mwaka huu. Mwandishi wa habari wa kitengo cha BBC Biashara, Charles Gitonga, ana maelezo zaidi.
Sokoni Toi jijini Nairobi, John Mwangi anakung'uta vumbi kutoka kwenye mifuko anayoiuza. Anajishughulisha akiwa na matumaini ya kupata wateja.
Nauza mifuko ya watoto wale wanaenda shule, na saa hii shule imefungwa. Serikali ilifunga shule mpaka Septemba, na sasa biashara iko down kwa sababu kama watoto hawaendi shule, mimi pia kuuza inakuwa ni ngumu.
Sio John tu ameathirika na upungufu wa biashara katika soko hili.
Mi sikuangi mtu wa kwenda kopa dukani, saizi nakopa. Mwenye duka hawezi kupatia mara mbili tatu na hauzi. Mwenye nyumba ndio huyo anadai. Kila mtu anadai. Unashindwa utafanya namna gani? Sio kupenda kuwa unadaiwa, lakini inakulazimu uwe mwenye madeni. Naomba na naomba zaidi tusaidiwe.
Hali siyo tofauti katika sehemu hii iliyojawa na vifaa vya mbao kando kando ya barabara moja kuu jijini Nairobi.
Ukicompare na January na Feb, tulikuwa tunauza kama 7 seater L shape sofa, tulikuwa tunauza $750, lakini for now biashara irudi chini, sasa tunauza $600.
Licha ya kauli hizi, taasisi ya kitaifa ya takwimu nchini inaelezea kuwa Kenya haikuathirika pakubwa na janga la korona mwanzoni mwa mwaka huu. Itakumbuka kwamba Kenya ilitangaza maambukizi ya kwanza ya virusi vya korona mwezi Machi, ingawaje wandani wake wa biashara kama vile China, Umoja wa Ulaya na Marekani tayari walikuwa wameathirika pakubwa na kusababisha kushuka kwa biashara baina ya nchi hizo.
Well, I think CNBC.
Wataalam wa kiuchumi wanabashiri kwamba hali hii itaendelea kuzorota hata zaidi.
That's correct. In the meantime, yeah. Ni mzuri, kutakuwa na uharibifu mkubwa wa sekta zote za uchumi na itabidi serikali jaribu kuingiza in my opinion about $2 billion into the economy.
Katika bajeti ya mwaka wa kifedha wa 2020 na 2021 iliyowasilishwa hivi majuzi, Kenya ilitenga takriban dola nusu bilioni ya kufufua biashara ambazo zimeathirika pakubwa na janga la korona. Cha kustaajabisha ni kwamba tayari hasara ya kiwango kama hicho ishapatikana katika sekta ya utalii pekee.
Shida kubwa ni kuna Wakenya wengi ambao hawalipi kodi na hawako kwa hizo mipango ya kodi ya serikali. So hata kama serikali itajaribu kupunguza vitu kama PAYE, utapata kuna ule mama mboga hakwangi kwa hizo mipango. Sasa hatapatikana, hatapata ile nafuu.
Kulingana na wataalam wa kiuchumi, athari za korona zitaonekana kikamilifu katika miezi 6 ijayo, huku shirika la kifedha duniani IMF likionya kuwa pato la jumla la taifa nchini Kenya huenda likatimu kiwango hasi kwa mara ya kwanza baada ya miaka 27. Charles Gitonga, BBC, Nairobi.
Na hatimaye ni manufaa ya kimatibabu ambayo inafahamika tangu zamani kote duniani na inaelekea kifaru huyu wa Javan hatimaye alipata tiba. Kifaru huyu wa kiume alionekana akijirusharusha katika matope ndani kabisa katika msitu wa mbuga ya wanyama ya Ujung Kulon nchini Indonesia. Ni jambo ambalo sio la kawaida kushuhudia hasa kwa walinda wanyama, na ilikuwa pia fahari kwa aina hii ya kifaru ambaye ana pembe moja. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi wiki ijayo majaliwa. Usiku mwema na wikendi njema. Mimi ni Beryl Wambani, kwa heri.